Tunapowaambia wenzetu jamaa mlioko nje pumzikeni kidogo, watuelewe kwamba huku ndani tuna kazi kubwa. Watu 134 tuliowaweka kwenye karantini Zanzibar sasa hivi, madai yao kana kwamba sisi tuko kwenye pepo, tunaishi peponi, na wao wanataka waishi peponi. Kumbe tuko kwenye crisis, tumewasaidia, tumewaweka pahala ili tuweze kupimana. Kwa nini tuwapime? Tunawapima kwa sababu muda wa huyu mdudu kuiva mpaka akawa na athari si chini ya siku 14. Namuita mdudu mie kabisa. Maana ndio Kiswahili sahihi, utakumbea virus tu tuaelewe. Wakizidi Jumamosi, sasa hivi tunao 134 na leo asubuhi sijui wangapi watafika 150. Tumewaambia anataka kurudi arudi sasa hivi. Alikuwa hataki kurudi baada ya sasa hivi, kwanza atuache tupate nafasi, tupate breathing space tuwashughulikie walioko ndani. That's what we have said. Lakini hatujafunga funga nini mipaka, hatujazuia ndege kuja. Kama ndege ya Qatar iko tayari kuja tupu bila ya watu huku ndani, ije ifanye shughuli zake. Kama inataka watu wachukue waondoke, hatuna shida nayo. Kama boti yako unataka tu itembee tu, ina mafuta yake itembee tu, hatuna shida nayo. Lakini mtu sasa hivi katika kipindi hichi tukimaliza nacho, watupe muda tukashughulikie walioko. Na walioko kwa bahati mbaya nasema hawajaja na spirit ya Kitanzania baadhi yao. Usumbufu ulioko ni mkubwa. Sijui mimi nimepewa chakula gani, sijui mimi huduma hizi tumemwambia utajilipia mwenyewe. Yeye anataka kurudisha mzigo serikalini. Na tumemwambia mapema matangazo tumetoa. Unapokuja hapa unajilipia mwenyewe na gharama zetu 1 2 3 4 5. Sasa kama kule unaishi peponi, kaa huko peponi unakoishi, kwani unakuja motoni? Baki tu huko. Lakini nasema it's a problem ambayo nataka waelewe. Tatizo letu tunaomba tusipate maambukizi ndani ya nchi. Ndio logic yenyewe tu kwamba wenzetu unakotoka huko risk is very high. Unapokuja hapa sisi tumejitahidi, hasa juhudi zetu usizi undermine, uelewe hilo na wewe. Na wewe unayekuja una ndugu zako, tukikuachia ukenda kwenye familia yako ukapata tatizo, si wewe tena peke yako, ni pamoja na family na taifa. We want people to understand this. Aelewe hilo tu. Starehe zake za kwenda kufanya biashara amemaliza, apumzike. Umeishiwa, jambia ndugu zangu, jamani nimeishiwa, kunisaidia. Ndugu zako watakusaidia. Kama taifa tunakwambia Jumamosi uamue. And we are serious katika hili. Kwa sababu uwezo wa kuhudumia watu 300 400 sio mdogo. Sio jambo dogo. Wataliana wameshindwa. Mpaka Wachina wamekwenda kuwasaidia. Cubans wamekwenda kuwasaidia. Taifa kubwa lenye kila kitu, lina viwanda kila kitu. Sisi maskini za Mungu, mjomba wenyewe wa kutafuta. Watu wataka tu understand hii. Na mimi nafikiri hatuelewi hili. Serikali hizi zimejitahidi, zimejitahidi kweli kweli. Hapa tulipofika, kama si juhudi ya serikali hizi tusingefika hapa tulipo. Tushukuru sana kama tuna viongozi wanaojali maslahi ya watu. Mimi ni opposition, lakini sio opposition ni mjinga. Akili yangu timamu kabisa katika masuala ya taifa. Nation first, people first, mengine atafuata baadaye. Na mimi naomba wenzangu kabisa wanasiasa, tuungane katika hili, tulisimamie kila agizo tunalotoa, tumelifanyia kazi kwa undani kabisa, tukiangalia maslahi mapana ya taifa letu. Kwa serikali inapochukua hizi hatua za kusema wewe unakaa kambini siku 14 na tunakupima na tunakuchunguza, hata kama umepona bado tunaendelea kukuchunguza, ni halali kabisa, ni haki kutokana na nature ya huyu virus. Zinaweza kabisa ukapita pale tukaumilika, temperature yako nzuri, after 4 5 days mambo yakabadilika. Lakini tumekupima ukasema mimi niko sawa sawa. Hili naomba sana waandishi mlisikamatie sana. Serikali haina nia ya kumweka mtu kambini ikamtesa tena mtu wenyewe raia, lakini nia yetu ni kutaka usalama wa nchi yetu, kwa sababu mpaka sasa hatujapata Mtanzania ndani aliyetuzalishia maradhi haya. Tunataka tuendelee na hiyo spirit, na hii lazima ilindwe kwa nguvu zetu zote. Wanaokuja watuelewe tunapochukua hatua za kudhibiti ili Watanzania wasipate maambukizi. Nikupeni mfano tena ulio hai. Katika familia yetu sisi alishukiwa mtoto wangu, naisema mbele yenu kabisa muione. Tukaenda Muhimbili, tukakaa pale, tukaenda kwenye holding, akaulizwa umekutana na watu wangapi? Si chini ya watu 50 including Mimi waziri wa afya ambaye ni mtoto wangu, nataka kupeni live example. Maana yake ingekuwa yeye ni positive, maana yake watu wote 50 alikutana nao wenyewe lazima na wawe positive au suspected to be positive. Hao 50 hatujui na wao wamekutana na watu wangapi. You are talking about a chain of 100 to 200 people. Je, do you have that capacity ya kuweza kuwachunguza watu hao? Nataka muone ukubwa wa tatizo ambalo lipo mbele yetu na tahadhari ambazo tunazichukua kama Wizara ya Afya, wananchi watuelewe. Na ndio maana tunasema unapopata ishara tu ya kuwa wewe kidogo una tatizo, please come forward, tuone namna gani tunaweza kukusaidia. Pili, tupe taarifa sahihi, umekutana na nani na nani, umeenda wapi na wapi, ili tufanye hiyo kazi. Sisi kwa siku sasa hivi tunafanya tu hizi testing za kawaida, si chini ya watu 130, 140. Kwa sababu wewe tumekuchukua watu 38 tumewapeleka, hatuna hakika walioacha nyumbani wamekuwa koje. Inabidi tupate information zote hizo. Hii sio kazi ndogo. Na serikali zenyewe hizi chumi zenyewe mnazielewa. Kama hawa wakubwa huko vilemba vimeroa, sisi mkutu utakuwaje? Nataka ili mlielewe sana. Kama Marekani anapiga kelele, kama Mfaransa anapiga kelele, Mtaliana anapiga kelele, Mthailand anapiga kelele, and everybody anapiga kelele. Wewe maskini ya Mungu usipojipanga vizuri itakuwaje?